You can't trust me, this is HAS BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, mambo yamekuwa ni hatari, yani ni patashika, nguo kuchanika kupitia mitandao ya kijamii zaidi na especially tunapokuja kuzungumzia swala la Harmonize kuvuta bange na especially kile ambacho pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweza kukiongelea. Ikiwa ni siku kadhaa mara baada ya mkuu wa mkoa kuweza kudokeza juu ya wasiwasi alionao juu ya Harmonize, kipindi pekee ambacho alikuwa yuko nao mahali ambapo aliweza kuwaita ilikuwa ni katika viwanja vile vya Leaders Club vinavyopatikana katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Harmonize aliweza kuwekwa kati na baadhi ya maneno ya shutuma ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tukimzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, aliweza kuyataja. Kwa mjibu wa kile ambacho Mheshimiwa Paul Makonda alikiongelea, alisema ya kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao ana mashaka nao na especially kuhusiana na uvutaji wa vitu ambavyo vimekuwa vikionekana, na ana wasiwasi ya kwamba huenda kabisa msanii huyo kutokea katika recording label ya WCB akawa anatumia madawa ya kulevya, especially moja kati ya vileo vikubwa zaidi ambavyo vinatumiwa, I mean moja kati ya madawa ambayo yanatumiwa na yanaenda kwa jina maarufu zaidi kama bange. Sasa zikiwa ni siku kadhaa ambazo zimeshapita tokea kipindi ambacho Harmonize aliweza kuongelewa zaidi na mkuu wa mkoa kupitia kauli hizo kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, Harmonize imebidi awake na especially kwa kuposti picha ama video clip ambayo inaonyesha kijana ambaye alikuwa anatuhumiwa na analalamika na akiwa analizwa zaidi na kile ambacho watu wamekiongelea zaidi juu ya maisha yake, na kisha akawa ameshusha caption nzito ambayo HB HAS BILLION inabidi tu nisogeze kama ilivyo na ambavyo imenifikia, pia kuhakikisha kwamba haupitwi na kile ambacho kilijitokeza. Labda tu kwa kuanza, naomba nitelemshe video ambayo ilipita kwenye ukurasa mama zaidi ule wa Harmonize, na kisha akawa amefuatisha kupitia caption ambayo nami naisogeza pia kama ilivyo kupitia hapa ndani ya HBTV. Twende kwa pamoja tukacheki hii video, then I will be back with the full information. Ni mwaka wangu.
Mjomba, mpira tu. Simba amefungwa mjomba, usilie mjomba.
Ndiyo mwalimu Kasasa.
Mjomba, mpira tu mjomba, mpira usilie.
Unasemaje mwalimu Kasasa?
Huu mpira tu usilie mjomba.
Ndiyo mwalimu Kasasa.
Haya magoli kawaida tu mjomba, usilie.
Mwalimu Kasasa unasemaje hiyo?
Mjomba, usilie mjomba, kawaida tu mpira.
Wewe mwalimu Kasasa.
Usilie mjomba, a a. Mjomba sikiza, oya oya, usilie.
Manara alisema sio Simba yake.
Wamefungwa Simba tu kawaida mjomba, usilie.
Jamani, jamani, sio masiala huyu hospitali.
Umesikia?
Inaumiza.
Mpira tu usilie mjomba.
Mumwache. Inaumiza sana.
Usilie mjomba, usilie.
Inaumiza sana. Inaumiza sana.
Mjomba usilie.
Hiyo mwalimu Kasasa kisheria inaitwa haruba.
Kawaida tu. Usilie, mpira ndio ulivyo.
Hiyo umepigwa haruba. Hiyo lete. Umepigwa haruba. Mudie. Umepigwa haruba.
Usilie. Kawaida tu mjomba.
Wakati mwingine tuacheni utani na tuweni serious kidogo.
Hivi mie ambaye nilijiposti na mimoshi ya sigara, tena sigara ya Embassy, hiyo bangi yenyewe naisikia tu kwenye bomba.
With me has billion. Has billion. Huu ni mwaka wangu.
Hebu angalieni wanavyotesa watu ambao wamekuwa hawana hatia. Mi nadhani tungeanza na Haji Manara kwanza akamatwe na kisha achunguzwe.
With me has billion. Has billion.
Naomba nisome tena kama ilivyonifikia kupitia page mama zaidi ile ya Harmonize. Wakati mwingine tuwe tunaacha utani, tuweni serious kidogo.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Hebu angalieni wanavyotesa watu wasiokuwa na hatia. Mi nadhani tungeanza na Haji Manara kwanza na akamatwe kisha achunguzwe. Bwana, kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, hayo ndo maneno pekee ambayo Harmonize ameamua kuiandika kama sehemu ya kujibu watu ambao wanasema kwamba Harmonize tayari amekuwa ni mvuta bangi na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanasingizia utumiaji wa sigara.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
So, by the way, ni mmoja ya watu ambao inabidi wakamatwe na kuswekwa ndani. Na kama unavyofahamu ya kwamba Harmonize hayuko Tanzania, yuko anafanya vitu vingine zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa watu wanasema kwamba Harmonize akitua tu uwanja ndege basi akamatwe na kuweza kupelekwa moja kwa moja kituo cha polisi kwa ajili ya kufanya uchunguzi juu ya hili tatizo ambalo linakadiriwa kuwa ni tatizo lenye ukweli asilimia zaidi ya 50.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Na Harmonize mara baada ya kuweza kuambiwa hivyo, naye imebidi pia atengeneze kitu ambacho ni kama kichekesho kwa kuambia watu ya kwamba iwapo kama mimi mnasubiri nishikwe nipelekwe ndani mara baada ya kuweza kutua uwanja wa ndege, basi hata Haji Manara afanyiwe hivyo, maana Simba Sports Club ya Tanzania inatesa watu wengi, na wao wakifika pia uwanja wa ndege wachukuliwe, waswekwe ndani na Haji Manara achukuliwe na kisha akachunguzwe.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
E bwana, mara mimi baada ya kupata hii habari imenibidi nipite kwenye page ya Harmonize mpaka ndani kabisa kwenye comment section kuona ni vipi watu wamereact juu ya kile ambacho Harmonize ameambiwa na mkuu wa mkoa wa Tanzania wa Dar es Salaam ambayo ndio Bongo Tanzania, na pia wao kwa upande wao wanasema nini.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Naomba nisogeze comment moja baada ya nyingine, na nyie pia mnaweza mkajaji. Je, unafikiri ni kweli Harmonize anavuta ama unahisi ni utani utani tu ambao uko ndani? Na vipi kuhusiana na kile ambacho wenzako wanakisema? Vipi kuhusiana na kile pia ambacho wewe unakisema? Comment namba 1 iko namna hii hapa.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka
Kevin Boy underscore TZ anakwambia acha kujibu majibu ya kiburi cha hela, mpuuzi wewe.
With me has billion. Billion.
Yaani kwa kifupi ni kwamba amekasirishwa na kile ambacho Harmonize amekijibu kwa kutumia ile caption ambayo aliandika na video ambayo alionyesha pia. Sio case, naomba niachane naye, twende tukamcheki na huyu pia.
Huu ni mwaka wangu.
Yeye kwa upande wake anakuambia kwamba kuwa makini ata Harmonize, umesifiwa kukimbia, angalia usije ukapitiliza home.
With me has billion. Has billion.
Hashtag punguza kiburi mzee, mara hii umesahau ulipotoka muda mfupi sana bro, stay humble please. Mmoja kati ya watu ambao wamecomment na ni comment ndefu kidogo, lakini tupa kule, twende kwenye comment nyingine ambayo mtu pia amekuja kuongea kila anachokihisi yeye.
Huu ni mwaka wangu.
Swallow underscore on point anasema Harmonize, fanya mziki bro, mpira wa bongo sawa na siasa tena, chunga usijiingize kwenye hayo mambo kabisa, kwani wapenda mziki wako ndo hao hao mashabiki wa Simba.
With me has billion. Has billion.
Sasa basi we fanya mziki, mpira achana nao pia. Lakini kutoka pia kwa Max Max anasema kwamba halafu pia that's your personal life, unless he is your parent, but I think this Tanzania sijui tasnia how walezi they are too much petty issues.
Ni mwaka wangu.
I mean, they are too much in petty issues. So what if we had weed? Is it his right to ask? Hamjakosea mtu jamani, eh? He should focus on his job and stop policing artists. He should understand you don't live a normal life. That is why you are a star. Nigga, you should involve hashtag wakwende na uko fa sana na kadhalika NKT. Bwana, hiyo ni moja kati ya comment ambayo pia nimeisogeza na ambayo imenifikia nikaona yes, it is the right time kuhakikisha pia naifikisha karibu zaidi na wewe. Na kwa kufinish up, naomba nikupitishie kwenye comment moja pia ambayo imesogea zaidi karibu na mimi, na this is how it is, eh. Anakuambia Harmonize, tunakupenda na tunaheshimu sana na tunapenda uendeleze kazi ya mziki na tunaomba sana bwana mdogo, achana na sigara ambazo hazina faida, eh. Sasa kwako ama kama kuacha wezi, basi vuta ndani shabiki zako tusione, na ukianzisha na ukianza kujilinganisha pia na Simba wanafungwa eti zalau hizo bangi hazihusiani na hivyo vitu. By the way, anajaribu kumaanisha kwamba everything that is being learned inabidi zitupwe mbali na tuendeleze maisha like that way. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ana struggle zaidi na kashfa ambayo amepewa. And by the way, natamani sana kusikia nini ambacho nakiongea kwa upande wako. HBS Been that's my name. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya HBTV 24/7 as we got a new news. You can't trust me, this is HAS_BILLION and it is right here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.